Kiukweli sio mgeni. Nimekuja mbele zenu kwa lengo moja tu ambalo chama kimeweka utaratibu, na muda huu mfupi ni wa muhimu sana kwa kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mara nyingi wanachama na wananchi kwa ujumla huwa hawahusanishi matatizo yao na changamoto zao na kipindi hiki cha uchaguzi. Huwa mnaona mnapochagua viongozi ni vitu tofauti na changamoto tunazokutana nazo. Alafu uchaguzi ukiisha tunaanza kulalamika, mikopo haitoki, barabara mbaya, elimu ni mbaya, huduma za afya mbaya, lakini mnasahau kwamba wale watu mnaowapa madaraka, mkiamua kusema Msigwa ndio mbunge wenu, maana yake mmempa panga, mmempa kirungu. Sasa huyu mnayempa kirungu anakitumia hicho kirungu au anakitumia kwa faida yake mwenyewe? Kwa hiyo nimekuja hapa ndugu zangu kuwakumbusha, hapa tuko kwenye jambo la muhimu na la maana kwa ajili ya afya yako, kilimo chako, elimu yako na watoto wako na uzee wako. Tunapochagua kiongozi, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge ana kazi mbili: kutunga sheria. Anapotunga sheria lazima kumbuke, wananchi wangu wa Mkwawa, hii sheria inawasaidiaje au inawaletea madhara gani? Kazi ya pili, mbunge kuisimamia serikali na kuchochea maendeleo. Anapokuwa bungeni, mbunge kazi yake, serikali inapokosea awe na uwezo wa kusema hapa hatuendi na wewe, mimi naangalia wananchi wangu wana matatizo gani. Kwa hiyo leo matatizo mengi ambayo wananchi mnalalamika hapa ni kwa sababu mmechagua bila kuwa na akili ya kuangalia mbele kukoje. Na mimi niseme hapa tumekuja kuchagua kiongozi atakayehamisha watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mahali pengine nimesema mimi ni mchungaji, hamjaja hapa kuchagua mchungaji kwa sababu hii sio kanisa. Mahali pengine nimesema kuna mwanasheria hapa, lakini hatujaja kuchagua mwanasheria kwa sababu hii sio mahakama, hatuji kuhukumu watu. Hapa kuna mwalimu ametoka kumaliza hapa, hii sio darasa, hatuji kufundisha hapa. Na kuna mwingine ni msimamizi, hatujaja kuchagua msimamizi. Mwingine ana historia ya uchumi, hatujaja kuchagua hao. Ni kweli kwenye jamii tunahitaji mchungaji, tunahitaji mwalimu, hivi vyeo vyote vilivyotaja vinahitajika, lakini hapa tumekuja kuchagua kiongozi anayehamisha watu fikra, namna ya kufikiri, anayehamisha watu namna ya kufanya mambo yao, namna ya kuandaa mambo yao. Kiongozi atakayekwenda kubeba mzigo wa kusimamia, anapokuwa bungeni anaangalia wananchi hawa zaidi ya 500,000 Iringa wamenituma mimi niwe mwakilishi wao, naenda kufanya nini? Na haya ndugu zangu nimeyafanya miaka 10 niliyokuwa bungeni. Nilipiga kelele nilipokuwa kwa mama wa kambo kwa ugumu, lakini nilisimama kwa nguvu kuwasimamia wananchi. Mlikuwa mnang'oa hata bendera. Siku zingine nilikuwa nakamatwa napigwa, lakini nilisimama na kuweka kwa ajili ya wananchi wa Iringa. Nimekuja mbele zenu tena, mimi siendi kujifunza kufanya kazi. Ninaijua vizuri, nina experience vizuri, nimefanya kazi kubwa. Nikiwa kwa mama wa kambo, nilikuwa waziri kivuli wa maliasili, nimetetea rasilimali za nchi. Nilikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje kwa uzalendo wangu. Nilikuwa hata kwenye kamati ya ulinzi na usalama kwa uzalendo wangu. Mkinipa kura, changamoto nyingi mlizonazo, wakina mama natambua shida zenu, wazee natambua shida zenu, mambo ya miundombinu naitambua. Mkinipa kura, mimi nitakuwa msemaji wenu. Mbunge kazi yake ni kuwa msemaji wa wananchi waliomchagua, si vinginevyo. Na ndio maana nilipokuwa bungeni, kabla sijaenda bungeni nilikuwa naweka mkutano hapa, nawaambia nikaseme nini. Nikitoka bungeni nilikuwa narudi na mrejesho, nimefanya nini bungeni, na nyinyi mliona. Iringa palichangamka, Iringa palikuwa na vibe, Iringa palikuwa moto moto, pamoja na kwamba nilikuwa kwa mama wa kambo. Alafu nyinyi mlikuwa mnasema Kamsigwa kanatufaa sana, ila kako chama kibaya. Sasa simerudi kwenye chama hiki sasa, na zile kura mlikuwa mnatoa za siri siri, sasa mtoe za waziwazi. Ile bunduki ilikuwa napiga Chadema, nilikuwa nawapiga nyinyi.
Sasa nimegeuka napiga wapi? Mmemsikia Mbowe yuko wapi? Mmesikia Chadema yuko wapi? Msifanye makosa. Lakini la pili, Mwalimu Nyerere alisema chama kiwe kinasikiliza watu. Chama ambacho hakisikilizi watu kitapata cha mtema kuni. Sikilizeni huko barabarani, watu wanamtaka nani? Tusichague mtu hapa ikawa biashara ya bati mwezi wa 10 tukaanza kupata tabu. Tunataka tuchague mtu mwezi wa 10 akalete kura. Nina uwezo wa kuleta kura nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Nina uwezo wa kuleta kura nyingi za madiwani. Nina uwezo wa kuleta kura za mbunge. Nina uhakika hamtapata tabu. Kumbukeni mlivyopata tabu mwaka 2010, niliwapiga bao nikiwa kule ugenini. Kumbukeni mwaka 2015 niliwapiga bao nikiwa kule ugenini. Sasa nimekuja, mna haja ya kuteseka? Kuna haja ya kuteseka?